Gilly Bonny Online TV.
Karibu kwenye mahojiano yangu na Sophie Cannavaro, shabiki na mwanachama wa Young Africans. Nafahamu kesho kutwa watakuwa na mchezo dhidi ya Real Bamako, mchezo ambao utaenda kuwapa nafasi nyingine ya kusonga mbele kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kuitafuta robo fainali ambayo wamekuwa kiota sana. Safari yao itaanza kunogeshwa na Real Bamako Benjamin Mkapa Jumatano tarehe 8. Sophie, mambo vipi?
Poa.
Kama kaa.
Awote wewe.
Naona baada ya kumaliza operation yenu Mali, mmerejea nyumbani dhidi ya Real Bamako. Unaamini utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Utakuwa mchezo mgumu, lakini kwa Mkapa hatoki mtu na tumedhamiria. Nadhani mliona kwa Mazembe hatukufanya masiala. Na hii tunaenda hivyo hivyo. Yaani in short pointi 9 zetu za pale kwa Mkapa zitapatikana pale. Hizo nyingine moja moja, sijui kama pointi 3 zingine tutazipata huko, lakini zile 9 tushapata 3, bado pointi ngapi? Bado pointi 6 za pale kwa Mkapa. Na naamini zile pointi zote tunazichukua. Yaani tuna uhakika una Diarra, una Mwamnyeto, una Bangala, una Mayele, una Aucho, unakosaje pointi pale? Yanga hii ndugu yangu sio Yanga ile ambayo unaijua wewe. Hii Yanga imebadilika. Alafu hata wachezaji wenyewe wana dhamira. Mashabiki tutajitokeza kwa wingi, tutaonyesha morali yetu, tumejipanga. Maana mchezaji anaweza akaonyesha morali yake, lakini mshabiki ukionyesha morali yake na yeye anakuwa na perform zaidi. Ukiona hata mechi ya Mazembe tulivyoonyesha ushirikiano, wenyewe akaona aibu, akaangalia hivi, we vibe kama lote wanafanyeje? Lazima watulipe. Wanatulipa nini? Kuperform vizuri na magoli. Basi na sisi tukasherehekea, na naamini Jumatano Bamako hawatoki.
Mechi ya kwanza dakika za mwisho kabisa lala salama, mnapoteza alama 3 na kuipata alama 1. Watu wengi walitafsiri ile ndio ilikuwa safari yenu, na kama mngeweza kushinda pale.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.